Jipe moyo, inuka, anakuita.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Rafiki zetu ambao mko kwenye vituo katika maeneo mbalimbali mnaotufuatilia, lakini wengine ambao mnatufuatilia mkiwa katika kupitia simu zenu na kwa njia binafsi, mkiwa mmedhamiria kuweza kufuatilia mahubiri haya, nichukue fursa hii kuwakaribisha kwa namna ya pekee kwamba muweze kuungana nasi katika mwanzo wa mahubiri haya, mahubiri ambayo kama ambavyo yametambulishwa yana kauli mbiu inayosema jipe moyo, inuka, anakuita. Lakini ndani ya mahubiri haya kwa ujumla, mbali na kuwa na kauli mbiu hiyo, mahubiri haya pia yamebeba mfululizo wa vipindi mbalimbali, ikiwemo kipindi kinachoitwa Jukwaa la Imani. Kipindi cha Jukwaa la Imani ndicho kipindi ambacho tunafanya utangulizi wake muda huu, lakini kipindi ambacho tutakuwa nacho kwa muda wa majuma haya mawili ambayo mahubiri haya yatakuwa yakiendelea. Kipindi hiki cha Jukwaa la Imani ni kipindi ambacho kitaendeshwa kwa kuhudumiwa na mimi binafsi muhadhiri na mchungaji Dominic Mapima. Lakini pamoja na hayo pia nimemkaribisha rafiki yangu mwanazuoni ambaye anaitwa Shehe ama Ustadhi Mwalami Mtwale, ambaye pia tutashirikiana naye katika kipindi hiki katika maeneo mbalimbali yatakayohitaji maarifa, yatakayohitaji fafanuzi za kina ambazo ni hitaji la kila mmoja wetu tunapohitaji kujifunza ili kumwelewa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mwalami Mtwale tutakuwa pamoja naye. Pengine labda unaweza ukawasalimia tu wasikilizaji. Mwalami Mtwale.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Amma ba'd. Kama alivyonitambulisha Muhazil Mapima kwamba mimi ni ostaz lakini ni muhaziri na mchambuzi wa dini ya Kiislamu. Nimepata elimu ya mafunzo ya dini ya Kiislamu, mafunzo mbalimbali yakiwemo Qur'ani na masomo ya sharia na mambo mbalimbali ambayo nimejifunza, na sasa nimejikita katika masuala ya uchambuzi ili kufahamisha umma katika masuala mazima ya kiimani.
Naam. Muhadhiri Mwalami Mtwale tutakuwa naye katika vipindi vya Jukwaa la Imani. Na muhadhiri Mtwale atakuwa na fursa kubwa sana ya kutupatia maarifa kwa kadri Mwenyezi Mungu atakavyomjalia katika yale ambayo yatajili kupitia kipindi hiki cha Jukwaa la Imani. Na pengine basi nichukue fursa hii baada ya utambulisho mfupi kwa sisi ambao tutawahudumia kwenye kipindi cha Jukwaa la Imani, ni kualike tuweze kumuomba Mwenyezi Mungu, na hatimaye tutakuwa na utangulizi mfupi wa mada rasmi ya kwanza ya leo kwa muda mfupi sana wa dakika chache mno, mada ambayo ina kichwa kinachosema dini na mahusiano. Hebu nikualike na tumuombe Mwenyezi Mungu. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, asante kwa ajili ya msikilizaji huyu ambaye ameamua kutenga muda wake ili kuungana nasi kufuatilia mafundisho haya yanayoanza katika siku ya leo, mahubiri haya ya pekee. Na hivyo kwa namna ya pekee tunamuombea Mwenyezi Mungu umpatie wepesi katika kuelewa yale ambayo yataendelea kufundishwa kupitia katika mahubiri haya. Lakini zaidi sana ukamjalie afya njema ili waweze kupata fursa ya kuweza kupata nafasi ya kufuatilia mahubiri haya. Nasi ambao tunasimama kwa ajili ya kutoa neno, kutoa mawaidha, kutoa mafundisho haya na chambuzi mbalimbali, tunajikabidhi mikononi mwako, Tukijua ya kwamba sisi ni binadamu, lakini wewe ndiye unayewezesha, na hivyo ukatujalia maarifa, ukatujalia elimu, ili kwamba wale watakaoisikia sauti yako kupitia chambuzi mbalimbali waweze kupiga hatua katika kufahamu yaliyo makusudi na mapenzi yako katika maisha yao. Uwe pamoja nasi tunapoanza mpaka mwisho, katika jina la Yesu Masihi tumeomba, amen.
Amen.
Mada ambayo tunakwenda kuiangalia ni dini na mahusiano, na kama tulivyosema kwamba tutashirikiana hapa na mhadhiri Mwalami Mtwale.
Ndio.
Ningependa pengine moja kwa moja niende kwake mhadhiri Mwalami Mtwale atuambie ya kwamba katika ulimwengu huu tulionao wako watu wengi ambao wametumia kigezo cha dini ama wametumia kigezo cha tofauti au mifumo ya dini walionayo kuingia katika mifarakano. Wengine hata wanawachukia wenzao kwa sababu ya dini zao. Huenda ni Wakristo, wakati mwingine huenda ni Waislamu. Wewe, kwa sababu mimi ni Mkristo nikimwona Muislamu ninamchukia. Kwa sababu mimi ni Muislamu nikimwona Mkristo ninamchukia. Namuona kana kwamba ni mtu asiyestahili mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kumekuwa na changamoto ya namna hiyo. Kwa hivyo dini zimetumika wakati mwingine kama sababu au kama kigezo cha kujenga hali ya kuhitilafiana baina ya wanadamu. Sasa naomba nimuulize rafiki yangu mhadhiri Mtwale kupitia jukwaa hili la uchambuzi ama jukwaa la imani, hebu tuangalie tu kwa utangulizi kidogo na tuweze kumwambia mtazamaji na msikilizaji anapoanza kufuatilia jukwaa la imani kwamba je, hivi kwa mujibu wa vitabu, kitabu cha Biblia na pamoja na kitabu cha Qur'an, kuna sababu zipi za kina ambazo zinachochea dhana ya mahusiano mema baina ya watu wa dini? Ukiondoa swala tofauti zao, mimi ni Muislamu, mimi ni Mkristo, vitabu vinasemaje? Dhana ya kutumia dini kujenga uadui na mtu mwingine, je, hilo linasemwaje katika vitabu? Qur'ani inasemaje na Biblia inasemaje? Pengine utuambie pia ya kwamba je, kuna sababu zipi za kina kwa jamii hizi kujenga mahusiano chanya badala ya kujenga uadui kwa sababu ya dini? Karibu mhadhiri Mwalami Mtwale.
Asante Muhadhiri Mapima.
Naam.
Qur'ani inatuambia katika ile sura ya 4 na aya ya kwanza, inatupa njia ya kuona kana kwamba sisi dini zisilete matatizo na kuwa sababu ya sisi kuchukizana. Qur'ani ile sura ya 4 na aya ile ya kwanza inasema, ya ayyuhan nas taku rabbakum alladhi khalaqakum min nafsi wahida wa khalaqa minha zawjaha minhuma rijalan kathira wan nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arhama innallaha kana alaikum rakiba.
Naam. Ndio.
Qur'ani inasema enye watu, imewaita watu, haikuwaita Waislamu, haikuwaita Wakristo, bali imetumia neno enye watu.
Ndio. Wakristo. Naam.
Haikuangalia dini, iwe Mkristo iwe Muislamu, lakini anasema enye watu, taku rabbakum, mcheni Mola wenu, alladhi khalakakum, Mola ambaye amekuumbeni nyinyi, min nafsi wahida, kutokana na nafsi moja, wa khalaqa minha zawjaha, na kutokana na nafsi hiyo moja akaumbwa mwanamke.
Naam.
Kutokana na nafsi hiyo moja akaumbwa mwanamke. Wabatha minhuma rijalan kathira, na kupatikana watoto wa kike na wa kiume kwa wingi, yani kathira ni wengi kabisa.
Naam.
Tasaaluna bihi watakullaha, anaendelea kusema watakullaha, basi mcheni Mwenyezi Mungu,
Mola wenu. Naam.
alladhina tasaaluna bihi, Mwenyezi Mungu ambaye kwenu nyinyi, Mwenyezi Mungu ambaye kwenu nyinyi juu yenu anaona kila mnachokifanya. Kwa hiyo tunaona katika Qur'ani sura ya 4 na ile aya ya kwanza, udugu wetu, ujamaa wetu unaonekana, msingi upo katika Qur'ani sura ya kwanza na ile aya ya sura ya kwanza, sura ya 4 na ile aya ya kwanza.
Sura ya 4.
Kwa hiyo wazo la msingi katika aya hiyo ni kwamba Qur'ani inaonyesha kuwa wanadamu wote, umma zote za wanadamu tumetoka kwa mtu mmoja ambaye ni baba yetu anaitwa nani?
Mmoja, Adam
Na ndio maana tunaitwa binadamu au Ibn Adam.
bin Adam. Naam.
Kwa hivyo sisi ni wana wa Adamu. Kwa hivyo moja ya sababu ya msingi inayofanya kwamba dini tofauti zetu za dini isiwe sababu ya mifarakano ni kwa sababu sisi tunatoka kwenye asili moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu.
Amin.
Kwa hivyo sote tunatoka kwenye asili moja, na huu ni ushahidi wa Qur'ani unaonyesha ya kwamba sote tunatokea kwa Adamu.
Ndiyo ushahidi wa Qur'ani kwa Adam.
Kwa hivyo ni watoto wa baba mmoja Adamu.
Watoto wa baba mmoja Adam.
Naam, na maneno haya ambayo Mhadhiri Mtwale ameyasoma katika Qur'an ni maneno ambayo tayari yalikuwa kwenye Biblia kwa muda mrefu sana katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 17. Sura ya 17 aya 24, nitaomba tuweze kusoma pia. Maandiko yanasema, Mungu aliyeufanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo, yeye anasema kwa kuwa ni Bwana wa mbingu na nchi, hakai katika hekalu zilizojengwa kwa mikono, wala hatumikiwi kwa mikono ya mwanadamu kana kwamba anahitaji kitu chochote. Alafu anasema kwa kuwa ndiye anayewapa watu wote uzima na pumzi na vitu vyote. Naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja wakae juu ya uso wa nchi yote, akiisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao. Alafu anasema ili wamtafute Mungu ingawa ni kwa kupapasa papasa, wakamuone, ijapokuwa hawi mbali na kila mmoja wao. Hiyo ndiyo maandiko yanavyosema. Ndugu zangu wapendwa, kwa mujibu wa maandiko haya tumeona kwanza Mhadhiri Mtwale ametupatia nukuu ya Qur'an. Maandiko ya Qur'an yanakiri ya kwamba binadamu wote tumetoka katika asili moja ya wazazi wetu Adam na Hawa. Lakini tumeona Biblia nayo inasema ya kuwa Mwenyezi Mungu amewafanya wanadamu wote watoke kwa wao wawili, yani Adam na Hawa. Alafu akatuwekea mipaka ya makazi ulimwenguni ili tumtafute Mwenyezi Mungu ingawa ni kwa kupapasa, na hatimaye tuweze kumuona Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo vitabu vyote vya dini vinakiri ya kwamba ama vinasema ukweli kwamba sisi wanadamu sote ni ndugu. Kwa hivyo wewe kama ni Muislamu ama kama ni Mkristo, unapomuona mtu wa dini nyingine umchukue kama ndugu yako. Na naomba niwaambie hata mikutano hii pia ni mikutano ambayo haitakuwa na ubaguzi. Ikiwa wewe ni Muislamu, jione ya kwamba mikutano hii ni ya kwako, maana sote ni waja wa Mwenyezi Mungu kupitia kwa mzee Adam. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu.
Amen.
Kwa hivyo ndivyo tunavyoona sababu ya msingi. Pengine labda tumalizie sababu moja ya msingi, kwa sababu muda wetu ni mfupi kidogo, ili tuweze kumaliza sehemu hii juu ya dini na mahusiano. Sababu ya pili ya msingi katika swala zima la dini na mahusiano ni kwamba mbali na kile ambacho Mhadhiri Mtwale amekisoma kwenye Qur'an, lakini tunaona pia vitabu vya dini. Ukisoma Biblia, ukienda kwenye Qur'an, vitabu vya dini vinasisitiza umma za wanadamu wa Kristo pamoja na Waislamu kuishi kirafiki ama kuwa na mahusiano mazuri. Vitabu vinasisitiza katika sura ya 5 aya 82. Mwadhi Mtwale, naomba uniendee kwenye matini ya hiyo aya, alafu twende kwenye tafsiri inasemaje. 5:82.
Sura ya 5:82 inasema, la tajadinanna ashadda nnas a'adda walladhina amanu liyuhdihum walladhina ashkuru wa ashadna afwahihim walladhina amanu alladhina qalu nasara dhalika biannahum minhum kiswatun wa rabbahum wa hum mawaddatan alaihim wa aksarahum alladhina in arsalnahu alaihim tafdhira min dunihim ghafuran wa ghafuran min alhaqiqi yakiruna.
Ndiyo. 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 Naam. Asante sana.
Anasema hakika utawakuta walio maadui zaidi
Anasemaje? Ndiyo. Qur'an nasema hakika utawakuta walio maadui zaidi, twende,
kuliko watu wengine kwa Waislamu Ni Wayahudi na wale washirikina wasiokuwa na kitabu.
kuliko watu wengine. Ndiyo. Ni Mayahudi. Twende. Ndio. Kwa hivyo hawa wanatajwa kwamba ndio maadui wa Waislamu, mushirikina wasiokuwa na kitabu. Twende.
Na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu,
Sasa naomba hapo usikize vizuri kidogo. Qurani inabadilika tena, inasema na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu. Twende.
na utawaona walio karibu na Waislamu ni
Na utaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu
wale wanayosema sisi ni Wakristo.
ni wale wanaosema, ni wale wanaosema sisi ni Wakristo. Ndio maandiko ya Qur'an yanavyosema.
Yeah.
Ndugu zangu wapendwa, maandiko ya Qur'an yanaonyesha ya kwamba Wakristo ni marafiki wa Waislamu, ni marafiki wa Waislamu. Tunazungumzia dini na mahusiano, kwamba dini hazipaswi kwa sababu ya kutugawa, kutuingiza kwenye chuki kwa sababu ya tofauti hizo nazo za masuala ya dini, bali maandiko yanasema pamoja na tofauti za kidini tulizo nazo, lakini kwa asili sisi ni ndugu. Na Qur'ani hapa inasema ya kwamba utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo. Innal ladhina qalu inna naswara, ni wale wanaosema sisi ni Wakristo. Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa, katika mwanzo wa vipindi vya Jukwaa la Imani, ujumbe wa kwanza ambao tungetamani kuuleta kwako ni kuwa mikutano hii haina ubaguzi wa kidini.
Amina.
Mikutano hii ni mikutano ambayo kila mmoja ana fursa ya kujifunza pamoja. Mikutano hii ni mikutano ambayo iwe ni Muislamu ama iwe ni Mkristo, katika dhehebu lolote lile, unakaribishwa kufuatilia mikutano hii, aidha kuja kwenye kituo ama kwenda kwenye vituo mbalimbali vilivyopo. Lakini ikiwa pia unaweza kufika mahali hapa Magomeni, unaweza kuja pia ikiwa ni unaishi mazingira ya karibu, lakini unaweza ukatumia pia simu yako ya mkononi ama kompyuta ulionayo kufuatilia mahubiri haya. Kwa hivyo jisikie huru ikiwa ni Muislamu, jisikie huru ikiwa ni Mkristo, ungana pamoja nasi katika mahubiri haya, na kuna mambo makubwa ambayo Mwenyezi Mungu anahitaji aweze kuzungumza na wewe kupitia mahubiri haya. Mwenyezi Mungu akujalie sana. Tutaungana nawe tena katika Jukwaa la Imani kesho nikiwa na mhadhiri Mwalami Mtwale.
Amina.
Atatupatia dua ya kuhitimisha baada ya utangulizi huu, na nikualike uungane nasi katika mfululizo wa mahubiri haya na uungane na vipindi vingine ambavyo vinakuja muda si mrefu katika utangulizi wa leo. Mwenyezi Mungu na wajalie. Dini na mahusiano. Jenga mahusiano mazuri. Usitumie dini yako kudharau mtu mwingine, usitumie dini yako kumwona mtu mwingine hafai, na sisi hatutalifanya hilo, bali tutafanya kile ambacho Mwenyezi Mungu anahitaji kuweza kufunua haki na ukweli ambao ni hitaji la mwanadamu ili hatimaye aweze kuokolewa. Mwenyezi Mungu na wajalie. Mhadhiri Mtwale, karibu kwa dua.
Tuombe.
Naam.
Asante Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa kipindi hichi na tunakushukuru kwa watazamaji na wasikilizaji wote ambao wanasikiliza vipindi hivi. Mungu akawabariki. Lakini mwisho wa vipindi hivi nuru yako ikaonekane kwa watu wako. Tumeomba kwa imani katika jina la Yesu, amina.
Amen.
Jipe moyo, inuka, anakuita.